Jumapili iliyokuwa mbele yetu tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024 ndiyo itakuwa fainali ya mashindano yetu ya dunia. Hivi ninavyozungumza, wadau washiriki katika mashindano haya, majaji wameshaanza kuingia katika nchi ya Tanzania. Mashindano ya mwaka huu tunataraji yatakuwa na mvuto wa aina yake kutokana na ushiriki uliopatikana katika mashindano haya. Mashindano yalishirikisha washiriki zaidi ya 35. Zaidi ya 35 walishiriki kutoka katika nchi 25 duniani.
Ambao yani kuna makundi mawili, kuna miaka 10
Baada ya mchujo wa kwanza ambao ni ule mchujo unaofanywa akiwa nchini kwake kutumia mitandao, washiriki waliobaki hivi sasa ndio ambao tutakaokwenda nao ni 22. Tunasema 22 kwa sababu ndio waliopita. Hatujui kadari ya Mwenyezi Mungu itakuwa vipi, lakini tunataraji washiriki 22 ndio ambao watakaoshiriki katika kilele cha mashindano haya. Wana mvuto mkubwa kwa sababu wengi kati ya hao wameshiriki katika mashindano tofauti ya dunia na kufuzu. Kwa hiyo tunataraji mashindano yetu ya mwaka huu yatakuwa na mwelekeo uliokuwa mzuri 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 sana. Mashindano ya mwaka huu yana vionjo. Miongoni mwa kitu muhimu kitakachofanyika ni ile semina ya kimataifa ya majaji wanaohukumu mashindano ya Qur'ani Tanzania. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani kupitia tunzo zake za kimataifa za Qur'ani tukufu zimeweka katika miongoni mwa matukio yatakayoambatana na fainali hizi semina maalumu ya majaji kupewa uwezo na mbinu za kuhukumu mashindano ya Qur'ani yaliyokuwa katika levo ya kimataifa. Kuna majaji bobezi waliotoka duniani huko ndio ambao watakaosimamia zoezi hilo. Zoezi hilo likiambatana na utumiaji wa vyombo vya kisasa. Mashindano ya siku hizi yanatumia vyombo vya kisasa. Kwa mara ya mwanzo tumewasiliana na wenzetu wa umoja wa mashindano, umoja wa wanaandaa mashindano ya Qur'ani duniani, na wamemtuma mwakilishi maalum akiwa na vyombo hivyo ili kuja kusimamia zoezi hilo. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku ya Jumamosi ndiyo kutakuwa na semina hiyo. Nitumie fursa hii kuwapa habari vijana wanaojihusisha na kujaji wawasiliane na wale ambao wanaosimamia masuala ya mashindano kwa ajili ya ushiriki. Kitaifa tumewekeza zawadi kubwa kabisa. Mwaka jana, mwaka juzi, mshindi wa kitaifa tunampa nyumba. Mwaka huu mshindi wa kitaifa ana nyumba. Huyu Mtanzania zaidi ya kwenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, lakini yeye kashajidhaminia kwamba yeye ana nyumba yake kamili kabisa. Kwa hiyo kijiji kinaendelea, anapata nyumba mshiriki na mshindi wa Kitanzania. Na karibuni tu tutakuja na surprise moja namna kulitanua zaidi hili jambo. Hapa sio wakati wake munasib. Baada ya Ramadhani tutawaita kuona namna gani tunaongeza wigo katika kuliendea hili jambo.
Wadau wengi sana wanakuwa na hamu ya kujua zawadi zinazotolewa. Zawadi tulizoziandaa safari hii kwa washiriki na washindi wetu, tuna dola 35,000. Dola 35,000. Hizi ndio zimepangwa kwa ajili ya zawadi. Naomba mniwie radhi, sintotoa mgawanyo wa dola hizi hapa. Zawadi ni dola 35,000. Makundi yote haya yatashindana kugombania zile dola 35,000. Mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Katika kundi la kwanza, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Katika kundi la pili na katika adhana vile vile zawadi ni hizo, mtakuja kuziona katika siku husika pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee.
Mabara ambayo yatashiriki kwenye mchuano huu au jambo letu hili la kidunia ni bara la Amerika, bara la Afrika, bara la Asia na bara la Ulaya. Hawa ndio watakaoingia kwenye mtifuano huu wa kuyataja maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo alianza kiongozi wetu na mwendeshaji mkuu, matayarisho yako vizuri, na yenyewe ni kwamba tunao wenzetu tunaoshirikiana nao wenye uzoefu wa kimataifa, na mtaviona vifaa vya kimataifa. Nimeona niarifishe hayo kwenu kwa sababu bila ya ninyi maana yake ni kwamba mashindano haya yatakuwa hayana haiba. Kwa nyinyi ndiyo mtatuletea haiba kuyafikisha dunia nzima ndani ya nchi yetu, ili tukifanye kizazi chetu kuendelea kuishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa haya maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.